Kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri, na wapa kaumu yaliyo ya kheri, alota.
Ni siku nyingine nzuri, siku ambayo tunapata fursa tena ya kukutana hapa. Nikusalimie kwa maamkizi mema ambayo tumefundishwa. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kuitikia salamu hiyo, nichukue fursa hii tena kukushukuru kwa kuweza kuichagua Africa TV2 kuwa ndo kituo chako pendwa kabisa cha matangazo. Mimi naitwa Ayubu Mgema. Kama ilivyo ada, utaratibu ambao unaujua kila unapofika muda na wakati kama huu unakuwa ni wakati wa kipindi kizuri cha Qur'an na Maisha. Na mwalimu wetu ambaye anatupitisha katika masomo mbalimbali hapa ni Sheikh Muharram Mwaita, mmoja kati ya mashekhe ambao Africa TV2 tunajivunia nao, lakini pia ni boss. Kwa hiyo mimi namuoji boss wangu hapa. Walilahi alhamdu. Shekhe, kwa mara nyingine karibu. Ni siku nyingine tumekutana hapa, bado tunaendelea na kipengele chetu cha ndoa. Kipindi kilichopita tumeishia pale na ukatuambia kuna haja gani ya kwenda kumuona, tuache utaratibu, na ukasema ile tunaitoa kabisa kwamba watu 7, 8 na vigeregere mnakimbia mnaenda kumuona mke wa bwana aliyooa. Umesema ile tunaitoa, na ulikuwa umeishia pale kutuambia kwamba ikiwa tu anaingia mule ni ndugu wa bi harusi ambaye sheria inamtaka anaruhusiwa kwenda, maana kaka, maana hata binamu haruhusiwi kuingia.
Haruhusiwi. Binamu sio kaka.
Anaruhusiwa kaka.
Kaka tu.
Sasa shekhe, wanaingiaga watu wengi kama nilivyokuambia
Ndio hayo tunatakiwa tuyarekebishe.
kwamba haifai.
Watu bwana harusi anapomaliza, anapofungishwa ndoa tayari mke ashakuwa ni wa kwake, aende yeye mwenyewe. Kama ni kusindikizwa, basi huko kusindikiza pia kuangalie mipaka, kuchunge mipaka ya sheria.
Hadi makameramani hao
Waishie mlangoni.
wakina Swale wanaingia Shams.
Waishie mlangoni.
Tena wanawafundisha mshike eka hivi, yani wao ndo wanakuwa walimu wa wanandoa. Haifai.
Mpakate mkeo. Alafu mbusu, watu wanapiga picha.
Mbusu. Haifai. Nashukuru kwa kuleka sawa hiyo. Sasa bwana harusi ukishaingia ndani mule, Qur'ani inatuambiaje au mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nini cha kufanya? Kuna ule utaratibu wa kumkanyaga kidole shekhe, nauliza hivi kwa sababu yapo. Na bwana harusi anakalilishwa maneno ya kusema, nenda kamwambie mshike kichwa, ikiwa riski ya halali akuletee, kama na mabalaa baki nayo yeye huku usije nayo.
Duh, subhanallah.
Ndo hayo ambayo yanazungumzwa. Yapo haya mambo
Unajua kuna jambo moja ambalo mimi naliona lipo kwa Waislamu, hasa sisi Waislamu Afrika Mashariki. Kunaonekana kuna mafundisho sahihi yalikuja kwetu, lakini kuna watu wakayabadilisha, wakaweka vitu vyao kwenye yale mafundisho sahihi, wakaondosha wakaweka vitu vyao.
kwa utaratibu wao.
Kwa sababu ukiangalia vitu vingi vinavyofanyika vina msingi kwenye sheria, lakini vimebadilishwa. Vinafanyika vitu ambavyo hata kwenye sheria havijatajwa. Kwa mfano hilo la kumwombea dua, hilo la kukanyaga kidole mimi silijui wala sijawahi kwenye sheria hata sijawahi kuliona kwamba
Shekhe, unajua una mathna sijui thalatha wewe, siri yangu mimi hiyo nimeisema tu kwa kielele changu. Haujakukuta unaenda shekhe, bi harusi anataka awahi kukanyaga wewe kidole. Shekhe wewe kwa sababu umeoa katika wale ambao tumefundishwa kwa mujibu wa utaratibu. Shekhe wanasema, mimi nipo kwa ajili yao hapa na ni Qur'ani na maisha na ndo maisha yetu.
Ndio.
Ukimkanyaga binti kidole manake atakuwa chini yako. Shekhe, na haya anafundishwa. Na binti akiwahi kukukanyaga wewe kidole gumba, shekhe umekwisha. Yaani wewe utakuwa chini yake, utafata amri yake. Sasa wanawake wengine wanaficha miguu hivi ukiingia.
Ili akuvizia aje akukanyage.
Ili akukanyaga, na wanafundishwa. Na wewe pia bwana harusi unafundishwa.
Allahu musta'an.
Shekhe huyajui mengi, nikikwambiaga wakishua wanaambia. Yaani wewe haya yapo. Na ndoa unazofungisha wewe shekhe za watu wa Mikocheni. Unajua sisi ndoa za kwa mfuga mbwa ndo maisha yetu haya.
Subhanallah. Sasa Sheikh Ayubu, hapo unapozungumzia utaratibu bwana harusi anapoingia ndani, kwa mujibu wa mafundisho ni kwamba bwana harusi anatakiwa kumshika mke wake kwenye kichwa, sehemu ya utosi kabisa hapo.
Ambalo hilo linafanywa alhamdulillah.
Hilo lipo kisheria, na pale anatakiwa aombe dua, na kuna dua kabisa imefundishwa ambayo dua yenyewe tafsiri yake kwamba unamuomba Mwenyezi Mungu akujalie kheri za huyu mwanamke na akuepushe na shari zake. Ndio maana nikasema kuna maneno kama vile tu yalibadilishwa, Lakini msingi wake ni haya mafundisho.
Kwa sababu mimi ni kuna maneno nilitamka ambayo nahisi yanaendana na haya.
Ndiyo yeye yanaendana, lakini sasa yanasemwa vibaya tofauti na haya, kama balaa yake abaki nayo sio nini Lakini kweli maneno yapo kwamba unamuomba Mwenyezi Mungu akujalie, akuruzuku kheri ya huyo mwanamke.
Kusema kama ana mabalaa yake abaki nayo, una uhakika gani kama ana mabalaa?
Allahumma, anasemaje ile, inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaiha. Yani unamuomba Mwenyezi Mungu akuepushe na shari ya ile shari ambayo iko kwenye maumbile aliyoumbwa na Mwenyezi Mungu, sababu kila mtu kama binadamu ana mambo yake ambayo yako vizuri, kuna mambo mengine kulingana na maumbile yake.
Kama binadamu mabaya,
Sasa sio kwa maana kwamba huyu mwanamke ni muovu, inawezekana katika maumbile yake viko vitu ambavyo vinaweza vikawa vibaya, ndio binadamu.
na ndio binadamu wetu.
Hata mimi, wewe, kila mmoja na ya kwake ambayo zini. Baada ya hapo kuna rakaa mbili, mkipata nafasi ya kuswali pamoja, mnaswali kuonyesha ile kwamba wewe bwana ndio kiongozi wa nyumba, yeye msaidizi wako, kwa hiyo ndio maana amekuwa maamumu, wewe umekuwa imamu. Baada ya hapo mambo mengine yanakuja na
Ile kunyeshana maziwa, wananyeshana maziwa, sunna hiyo.
kuna kauli pia nimewahi kuiona, sina hakika sana katika mapokezi yake, lakini ipo ya kumnywesha, kumpa kinywaji kama ni maziwa au kama sio maziwa, kinywaji chochote.
Lakini mzali mkeo nadhani
Yote haya ni masuala ya kuonyesha mapenzi, kuonyesha kwamba tumeungana, tushakuwa kitu kimoja na nini na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo hili limekaa vizuri.
Hivi vimekaa vizuri.
Sawa.
Lakini sasa katika haya huyu mwanamume akishaingia ndani, najua mambo mengine wewe huwezi kuuliza kwa sababu huyajui.
Naam, siyajui kweli. Na hutaki kunifundisha, ila hapa nayajua.
Kule kwetu kuna kitu kinaitwa kombe. Unajua kombe?
Kombe. Kombe tena mimi silijue. Madentanga shekhe. Kombe naam.
Sasa kombe ndio yale tuliosema kwamba kuna mila ambazo jukumu la sisi Waislamu ni kuzipima tu, kuzipima kwenye mizani ya kisheria.
Tunachekecha, ulitumia neno chekecha.
Chekeche ya tuzichekeche, kama hazitakuwa na shida ziendelee. Kama zina, wakati mwingine mila nyingi zinakuwa hazifai, zina baadhi ya vitu vimeingia, vikiondolewa hivyo vitu vinakuwa safi. Kombe yani ni chakula, kinaitwa tu kombe, ni jina tu limetolewa, ni chakula ambacho anaandaliwa bwana harusi.
Ambao kinakuwa chakula kweli.
Ehe, na bwana harusi anapoandaliwa kile chakula anatakiwa aende na baadhi ya watu kampani yake yani.
Familia yake, marafiki.
Hiyo yote sio mbaya, bado tuko pale pale, yani ni chakula katika ni walima.
Ni katika sherehe, shamra shamra, ni jambo la kheri.
Upande wa bi harusi wamepika walima, umealikwa bwana harusi na marafiki zako mle, sawa. Pale kuna kitu ambacho wanasema kwamba kinapima mapenzi ya bwana harusi kwa bibi harusi, sawa. Kwa sababu ile sahani kubwa anayowekewa bwana harusi inakuwa imejaa chakula, alafu kuna bakuli la mchuzi pembeni.
Chuzi. Kuna mtu kafunga sasa hivi kameza mate.
Bwana harusi yeye ndo anatakiwa ashike ile bakuli la mchuzi, amimine mchuzi kwenye kile chakula. Akishamaliza atie mkono kwenye kile chakula, chini ya kile chakula kuna kisahani kidogo, akitoe pamoja na chakula. Kila kikitoa ndiyo chakula anapelekewa mkewe kwenda kula huko ndani, sawa eh? Hivi vyote ni vitu vya kimila ambavyo ukiviangalia havina shida yoyote.
Ni vizuri, vinaleta shamra shamra.
Pale wenyewe wanaangalia bwana harusi akitoa kile kisahani kikiwa kina nyama nyingi, baba anampenda mke wake na nini na mambo kama hayo.
Sasa kitoa nyama ndogo simpendi.
Sasa matatizo yanayokuja sasa kwenye haya mambo, baadhi ya maeneo mtakuwa nyinyi mliokuja pale kula lile kombe, kwanza mmezungukwa na wanawake
Ndio.
sawa eh? Wanawake wamewafunika kanga, mnapepewa hivi, nyinyi huku mnakula.
Kunaimbwa bwana kula solo kwa minyama nyama. Bwana anakula solo kwa minyama nyama.
Ehe. Hao waliofanya hivyo wamevaa nguo takriban nusu uchi, kwa sababu kwenye harusi wanawake hawajui kuvaa. Hata wanawake wa Kiislamu kwenye harusi pia wanavaa vibaya, hata wanaojistiri siku za harusi wanavaa vibaya.
Hata wanaojistiri shekhe. Yaani ukimkuta kwenye harusi anavaa vibaya.
Sasa haya ndio ambayo sasa yanapelekea kwamba bwana, hili jambo halifai.
Alifai.
Kama kombe ndio hivi hivi, hapana, sheria haiwezi kuruhusu Uchafu wa namna hii, wanawake za watu, wengine wake za watu, na hao waliokaa hapa chini wanakula waume za watu, wanawake wako uchi, wanawake wanaimba manyimbo sijui na nini, huku wanaume wanakula pale chini. Hii kwa kusema kweli ni ujahili.
Kwa mfano
Lakini ingeishia tu bwana harusi na marafiki zake wanawekwa sehemu, jamani kaeni hapa, mnatoa chakula, hakuna mchanganyiko, kuna taratibu zote za kisheria zimefuatwa, wanawekewa chakula, wanakula chakula, hata hiyo wiki kisahani kikiwepo, bwana harusi akakitoa kikapelekwa kwa mke wake, si hamna shida yote.
ambao kuna mchanganyiko,
Hivi ni vitu ambavyo sheria inaviangalia tu. Kukiwa kuna mafasid vinaharamishwa, kukiwa hakuna mafasid haviharamishwi. Lakini sasa kwenye ndoa zetu haya madude yote yamejaa vurugu,
yote tunayafanya tofauti.
yani vurugu vurugu tu, mtindo mmoja.
Sawa sawa. Kuna tamaduni hapa Shekhe, wakati unazungumza haya kuna vitu vya ukakasi unavitoa ambavyo bila shaka mtazamaji anafaidika navyo. Kuna kitu hapa nilikiruka, nadhani kabla kwenda mapumziko pia tukiweke sawa. Ni katika hizo hizo tamaduni, utuambie kama hii inafaa. Kuna watu wanakaaga mlangoni, niliruka hiki kipengele. Huingii kwa mkeo mpaka utoe pesa. Yaani wewe usi mke wako, kuna mtu anakaa pembeni, tena wala anakuaga sijui ni watu fulani wenye mdomo sana ndo wanakaa mlangoni. Yaani ili uingie bwana harusi ndani ukamwone mkeo, toa mzigo, toa mzigo upite. Nadhani hili nalo tulizungumze, maanake kuna watu tusipolizungumza hili lishazua ugomvi.
Unajua Sheikh Ayubu, nakuelewa vizuri sana na kweli ni kipengele tumekiruka. Wakati mwingine kwa mfano kama kule kwetu Tanga huwa zinazuka ngumi. Wale vijana wanaokaa mlangoni, upande ambao ni upande wa mwanamke sana ni kaka zake, mabinamu zake, mtoto wa baba mkubwa, mtoto wa mjomba, mtoto nini, ndio wanakaa pale kwamba huyu katuchukulia mke wetu, alafu aje tu kirahisi rahisi tu aingie, lazima aache mzigo ndio aingie. Sawa eh? Tena wanachaguana watu ambao pengine wanapiga boxing au watu wa karate na nini.
Temi, temi. Sio mnyonge anayekaa mlangoni.
Aye. Sasa nao kwa bwana harusi nako, bwana harusi naye anasindikizwa na watu wa namna hiyo, na yeye anakuja na mabaunsa wake. Sasa pale badala ya harusi kunatokea ugomvi, ukuta wale makaka pale wanabebwa wale juu juu, wanatupwa nje huko, alafu bwana harusi anaingia. Sasa inakuwa vurugu mtindo mmoja. Sasa nyinyi mnatengeneza undugu, kuoana tayari huu ni undugu. Sasa afu mnaleta ugomvi tena. Huu jahili gani huu? Ingekuwepo tu kama ni mila kwamba bwana harusi akienda kuingia kwa bibi harusi, kwa mkewe, mila zetu awape makaka chochote, na likawa lipo kawaida, anacho anatoa, hana hatoi, anaenda zake. Lingekuwa jambo la kawaida, lingebaki katika uwanja wa uhalali tu, kwamba ni jambo tu la kujenga mapenzi kwa familia za watu walioana, lakini imekuwa ni sharti na watu mpaka wanapigana.
Baina yenu.
Hii ni haramu na ni ujahili huo, unatakiwa uondolewe kabisa. Kwanza unamzuiaje mtu kuingia kwa mke wake?
Ambaye kashaozeshwa, kapewa mamlaka.
Ashaozeshwa, yule ni mke wake halali, wewe unamzuia asiingie. Maana yake nini?
Sasa wengine wanaendaga mbali. Sasa wale unaosema wale wa kiume nao wanasema sisi tunaondoka, mtatuletea huyo mke wetu, tunaondoka sisi.
Ndio, kabisa. Na kuna watu wameondoka.
Tuvurugu.
Kuna watu kabisa kwenye ndoa hizo, watu wanafika mlangoni, kunatokea vurugu, labda hao wa bwana harusi wamezidiwa nguvu, wanatoka wanaambia bwana harusi tuende zetu, wanapanda gari wanaondoka, sasa mtatuletea kama ni mke wetu.
Kama ni mke wetu atakuja.
Watu wanaondoka.
Kwa hiyo
Mwisho wa siku huku wazazi ndio sasa, jamani, mtafuteni gari mumpeleke bi harusi. Mnajenga chuki.
zisokuwa na faida yoyote.
Hii ndoa tayari imeshaingia matatizo.
Manake ina dosari
Mnaweza mkashangaa hii ndoa hata isidumu, kumbe sababu ni ile.
kwamba kuna vitu vingi ambavyo mlivifanya uko awali.
Watu wamepigana mlangoni sasa pale, maana yake nini?
Kwa hiyo hii nayo tunaichekecha, tunaona kama haifai.
Hii haifai.
Shukran sana Sheikh, shukran sana. Mtazamaji wa Africa TV2, tupo mwishoni mwishoni kabisa katika kumalizia kipengele hiki kabla ya kwenda kwenye ndoa yenyewe. Sasa mkishakuwa wanandoa, manake tulianza huko awali utaratibu wa kwanza kumtafuta, utaratibu wa kumposa, ndoa yenyewe ni elimu kubwa ambayo tunaipitia. Twende mapumziko mafupi, tukirejea hapa tunamalizia kipengele hiki alafu tutaendelea na kile ambacho.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu.
Naam, baada ya mapumziko hayo mafupi tunarejea hapa katika kumalizia kipindi chetu hiki cha Qur'ani na Maisha, tukiwa tumebakiza ama zimebaki dakika kadhaa kumaliza kipindi hiki.
Tunaangazia yale ambayo yanafaa kwenye ndoa pale, ile siku yenyewe ambayo bwana harusi unakabidhiwa kwamba huyu wako wa halali, bi harusi huyu wako mumeo wa halali, nini yanafaa nini hayafai kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu. Sheikh Muharram anatufundisha. Sawa Sheikh, sasa baada ya mapumziko hayo tayari tumeona yale ambayo mabaya tunayaacha. Tunasema ni utaratibu mzuri wa shaswali sunna zile rakaa mbili, anatoka na mkewe anakwenda nyumbani. Kule nyumbani sasa, siku ya kwanza hii ya ndoa kwa mujibu wa mafundisho kuna utaratibu maalum ambao labda wengine Uislamu unautaka katika siku ya kwanza ile ambayo ni ukifanya kuna kheri nyingi zinapatikana, ama ukiacha kuna shari nyingi zitakuepusha. Ule usiku wa kwanza ule ndo mshatoka sasa pale, mshamaliza, mshafungishwa, maneno yenu mawili yale ya Kiarabu nitayasema mwishoni, yamenitoka, ukimchukua ukienda naye. Kuna jambo lolote kule la nyumbani la lazima ambalo unatakiwa ulifanye?
Kwa kusema kweli sikumbuki kwamba kuna mafundisho maalum ya kwamba siku ya kwanza mfanyeje mfanyeje mfanyeje. Siwezi kusema kwamba hakuna moja kwa moja, lakini mimi sikumbuki. Lakini kitu ambacho nakifahamu ambacho wanahimizwa sana bwana harusi na bibi harusi, haya sasa ni katika masuala ya muashara.
Muasha.
Muashara. Muashara ni yale maisha ya pamoja sasa ya mume na mke kufanyiana mambo ndani ya ndoa yao.
Naam.
Siku hii ya kwanza ni siku muhimu sana.
Naam.
Hii siku ndiyo siku ambayo inaweza ikaweka jiwe la msingi la kufaulu ndoa au jiwe la msingi la kufeli ndoa.
Ama kufeli.
Hii siku ya kwanza. Namna gani mume utakavyomkaribisha mkeo kwenye ndoa na namna gani mke atamkaribisha mumewe kwenye ndoa.
Mumewe kwenye ndoa.
Na hapa waandishi hawa wataalamu wa mambo ya saikolojia ya ndoa hawa wanapahimiza sana kwamba watu wawe makini. Ni siku moja ya hatari sana.
Nyinyi sasa wanasaikolojia mnasema. Sheikh, mbona ruka na hiyo?
Mimi nasoma wanaoandika watu tu.
Na unayo alhamdulillah.
Wanatakiwa kuwa makini sana sana sana. Yale mambo ya kawaida tu ya kufanyiana, tabia, yani hata kama wewe una tabia gani siku ile ifiche,
Sionyeshe
usionyeshe pale, ni mapenzi tu siku ile. Onyesha tabia vizuri vizuri, umjenge mwenzako kwamba ameingia
katika ndoa.
panapofaa, pahala salama.
Pahala salama.
Ile siku ya kwanza kichwa chake kikimwambia ameingia mahala salama, mmeshafaulu. Na wewe nawe mwenzako akakufanyia vitu ukaridhika kwamba nimeingia mahala salama, hiyo siku ya kwanza, basi mmefaulu. Kwa sababu gani? Mazito mengine yatakayokuja baadaye ni rahisi sana kuyavumilia.
Kwa sababu siku ya kwanza hapa mliweza kutengeneza msingi mzuri wa ndoa yenu.
Msingi mzuri, lakini msingi wa kwanza mtakao ujenga pale kwa kumbe mtu yuko hivi, kumbe huyu mtu mshenzi. Siku ile ile ya kwanza mtu anakuona kwamba kumbe mtu ni mshenzi, maana yake huyo tena hakuna kitu kizuri kitakachokuja kwenye hiyo ndoa.
Manake hapo ni uitarajia mambo mabaya kwenye ndoa yenu.
Yes, na ni kwamba yeye siku zote anasubiria kuja kufanyiwa jambo baya la mwisho ili ndoa iwe basi. Yaani tu anakusubiria. Kwa hiyo ni siku muhimu sana.
Na kuelewa kuna moja kati ya jamaa ambaye anasema, kwa sababu unajua sisi ambao tunarudi nyumbani mapema, kuna baadhi ya wanaume wenzetu wanatuona, jamaa kashikwa. Yani akisharudi kazini kuna zile mila, wewe usirudi nyumbani kwako mapema, wewe kata kijiwe cha kahawa, piga story, usirudi nyumbani mapema. Unarudi nyumbani mapema
Nasaha za kishetani hizo.
za kishetani washindwe. Ukirudi mapema unaonekana. Yeye anasema ile siku ya kwanza baada ya kuoa, kwa sababu yeye ana tabia nyumbani kwake, yeye anarudi saa 6 saa 7, mkewe haulizi, yani ajali. Na kuelewa, nitakuja kuunganishia hiyo kwamba ana saikolojia kwa nini wamesema hivi. Saa 7 saa 8 ajali. Yeye anasema ile siku ya kwanza baada ya kuoa alitafuta safari ya maksudi, yani baada ya kufungishwa tu alifungishwa safari ya maksudi akaondoka. Kwa hiyo nadhani ile saikolojia ya yule binti, na ndio maana anasema kwake hamna migogoro. Yani hataki rudi saa 8 saa 9 asiporudi, kwa sababu ile siku ya kwanza ya ndoa wana saikolojia wako sawa. Yeye aliamua kutumia wakati ule kusafiri, yani kuondoka ile mahala. Sio utaratibu wa ndoa ambao.
Sio sahihi kabisa.
Yaani tu utafute safari uende umwache mke wako siku ya kwanza.
Ili usipangiwe.
Hiyo huo unaweza kuwa msingi mbaya sana. Sema tu mwanamke mwenyewe pengine alilidharau na kuona kwamba changamoto za maisha. Kuna wanawake wengine
Wanajua hao
wako makini sana na ana uwezo wa kurekebisha yale yaliyoharibika. Lakini angempata ambaye hana uwezo wa kurekebisha yale yanayoharibika, yani hiyo ingekuwa ni moja katika nukta mbaya sana aliyoweka kwenye ndoa yake.
sababu ya
Yani hasa kwamba sio safari ya lazima, ni ya kuitengeneza ili mradi tu mjengee mazingira mke wako kwamba mimi sio mtu wa kuja mapema.
ili mradi tu uwe free na mambo yako
Na hili ni moja katika mambo ambayo wanaume huwa tunaambiana ya uongo na ya ovyo tukikaa vijiweni, kwa mwanamke bwana asikuelewe, usieleweke.
Usieleweke yani. Wewe mwanaume unajulikana vipi ratiba yako? Kwa hiyo hizi ni nasaha za kishetani, umetumia neno zuri.
Na saa za kishetani kabisa hizo. Mke wako lazima akuelewe na wewe lazima umuelewe mke. Wewe fikiria, wewe usipomuelewa mkeo unakuwaje?
Una mind kwa nini usimuelewe mkeo?
Sasa kwa nini mwenzako asikuelewe? Mwenyezi Mungu anasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf.
Qur'ani hiyo.
Qur'ani, walirijali alaihim daraja. Wanawake wanastahiki, sawa eh? Wanastahiki kufanyiwa wema kama ambavyo na wao wana wajibu wa kufanya wema, isipokuwa tu wanaume wamepewa daraja kubwa juu ya wanawake.
La, kumbe kupitia aya hiyo tunaona kwamba na wao wanastahiki,
Ndiyo, mwanamke anastahiki kufanyiwa wema kama ambavyo yeye ana wajibu wa kumfanyia wema mumewe.
sio ihsani hiyo. Ukasema mimi namfanyia ihsani tu mwanamke.
Yaani huu ni wema kwa maana ya haki. Wewe una wajibu kumfanyia mkeo na mkeo ana wajibu wa kukufanyia wewe.
Ni ile haki ya huku tulisoma lile somo lile.
Haki ya huku ni wajibu kwa huku na wajibu wa huku ni haki kwa huku.
Kwa hiyo
Mwanamke ana haki na ana wajibu, na wewe una haki na una wajibu. Sasa tena Mwenyezi Mungu alisema walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'rufi, wema, kwamba wanawake wanastahiki kufanyiwa wema kama ambavyo wao wana wajibu wa kufanya wema kwa waume zao.
na wao wanastahiki.
Sawa, na wao wanastahiki kufanyiwa wema. Sasa wewe unasema mwanamke asikuelewe na yeye naye usimuelewe.
Sasa yeye mwanamke anashindaje usinielewe?
Sasa unaona, sasa lazima muelewane. Na mwanamke akikuelewa, inapotokea dharura anajua kwamba leo kumetokea dharura. Sawa eh? Hata ukimwambia mke wangu mimi leo sirudi nyumbani, anajua hiyo ni dharura imemkuta mume wangu.
Kutokana si utaratibu wako,
Sio taratibu, mwanamke anakuelewa. Lakini ueleweki maana yake hata mtu akilala analala magutu magutu kwamba mtu atakuja ama haji. Lakini maadamu wewe haupo nyumbani, hata ikifika saa 6 usiku mwanamke anajua huyu mtu atakuja tu time yoyote, kwa sababu anakuelewa.
si kawaida yako.
Sio kawaida yako, ukiwa hurudi lazima utasema. Kwa hiyo lazima watu waelewane, na ndio hicho kitu ambacho kinatakiwa kijengwe. Kuna vitu ambavyo watu wanavifanya ambavyo sio vya Kiislamu, yani havifanywi na Waislamu, lakini ukiviangalia, ukivichekesha, unaweza ukavikuta kuna vingi vinafaa katika, tunastahili siku kuvichukua Waislamu. Kuna hii wanaita nini, promise, ahadi.
Ahadi
Watu wanapeana ahadi, mume na mke wameshaoana, wamekwenda si kwenye hoteli yao huko wanakwenda kupumzika au nyumbani kwao, kwenye shahrul asal wanaita, au honeymoon, shahrul asal, mwezi wa asali.
shalu na
Huu mwezi wa asali huu una habari zake nyingi. Kule watu wanavyofanya baadhi yao katika vitu, katika sehemu ambazo mimi nimesoma, unafika wakati wenyewe wanauita usiku wa ahadi. Kuta mume na mke wanakumbatiana peke yao, wako wao peke yao, usiku wa ahadi.
siku ahadi. Naam.
Kila mmoja anamwahidi mwenzake, sawa eh? Mke anamwahidi mume mambo mazuri kutoka kwake, na mume naye anamwahidi mke mambo mazuri kutoka kwake. Alafu kila mmoja anajaribu kumuuliza mwenzake, Asichokipenda ni kitu gani, anachokipenda ni kitu gani. Yani inakuwa watu wamesimama kwa muda mrefu sana wakiambiana hivi vitu. Hili jambo ukiliangalia linaweza likawa na athari kubwa sana kwenye ndoa. Kwanza kile kitendo cha kwamba mmesimama, mmekumbatiana kwa muda mrefu, hii kitu haiwezi kutoka kwenye akili zenu.
Itaendelea kuishi.
Itaendelea kuishi siku zote, mtaukumbuka ule usiku mlipokutana na mkapeana maneno ya.
Mkapeana ahadi hizo, yes.
Na hata mwenzako akienda kinyume ni rahisi kumkumbusha. Sawa eh? Sasa hivi ndio vitu ambavyo vinatakiwa ile siku ya kwanza vifanyike vitu kama hivi ambavyo vitajenga msingi imara wa maisha yenu ndani ya ndoa yenu. Kila mmoja wanasema kuna kitu kinaitwa intibaa, al-intibaatul ula katika lugha ya Kiarabu.
Intiba. Maneno ya Kiarabu matamu.
Intibaa yani ni ule, tunasemaje Bakari? Kwa Kiswahili sio wanasemaje, lakini kama mshangao, ule mshangao wa kwanza au mapokeo ya kwanza. Kwa mfano wewe unaposafiri Ayubu, unakwenda nchi fulani hivi, jambo la kwanza utakalokutana nalo katika ile nchi, ile ndio inaitwa intibaatul ula.
Na ndo mara kwanza unaliona, lazima likushangaze.
Yaani ukiingia tu jambo utakalokutana nalo mbele yako, si lazima liwe la kushangaza, lile ndio litakupa picha ya kwamba umekuja nchi ya aina gani na watu hapa wako vipi na maisha yako pengine yatakuwaje.
Sawa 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 sawa.
Sawa eh? Kwa mfano mtu ameingia Dar es Salaam mathalan, mtu mgeni kabisa kwa mara ya kwanza anaingia Dar es Salaam, anafika tu pale airport, anakutana na watu wa uhamiaji pale, anapigwa makofi, wewe lete passport yako hapa, acha kushangaa shangaa hapa. Ile tayari ile inaitwa intibaatul ula. Yule mtu ashaona kwamba kwa watu wa nchi hii wakoje. Ile itamuathiri sana katika maisha yake ya hapa Tanzania, kwa maana kila anategemea vitu kama vile, yani muda wote, yani yeye amekaa attention, anasubiri mambo kama yale.
Ndo atakutana navyo.
Lakini kwa mfano amekuja anambia hello, how are you?
Malaika pewa maji, anaona watu wa karibu.
Mambo
Hiko ndicho ambacho tunataka tukiapply kwenye ndoa.
hicho ndicho ambacho ataona kwamba kumbe watu wa nchi hii wakoje. Hivi vitu ndivyo ambavyo tunahitajika kwenye ndoa.
Siku wa kwanza huo.
Usiku wa kwanza lazima kuwe na intibaatul ula ambayo ni ijabia. Naam.
Shukrani sana. Ijabia. Hatari sana. Shukrani sana Sheikh, muda umemalizika mno. Mtazamaji, ni kutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Tukija hapa sasa tunapoelekea tunakwenda kutazama sasa, ushaolewa siku ya kwanza, ushaoa, wajibu wako ni upi? Kipindi kinachokuja tunakwenda kuyatazama hayo. Tunakwenda kuimaliza ndoa, mtazamaji wa Africa TV2, mwongozo wa maisha. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata. Mimi naitwa Ayubu Mgema kwa niaba ya Sheikh Muharram Mwaita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wabarakatuh.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota.